Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Everlyne Josphat kutoka ABC Kikaawani, Kiuma Sub Pastorate, Iveti Pastorate. Naomba tukaweze kuomba kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kibali cha uhai ambacho umetukirimia kuwa nacho asubuhi ya leo. Pokea sifa uketipo mahali palipoinuka sana. Tunakushukuru manake tumekuja kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Ujumbe wako uliouweka kinywani mwangu, nipe usemi wako, na ukiisha nipe kunyamaza, ili Roho wako Mtakatifu azidi kuwa mwalimu na mkufunzi ndani ya maisha yetu. Tangulia mbele zetu, katupe masikio yaliyo ya kiroho ya kuelewa na kufahamu vizuri, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo ni siku ambayo Mungu ametujalia neema machoni pake na akatupa ili tuweze kukutana na tukaweze kuabudu kwa pamoja. Na katika kipengele cha kuabudu ni kipengele ambacho kimefika, ambacho ni chema zaidi cha kusikia ujumbe wa Mungu. Ujumbe wa siku ya leo unatoka katika kitabu cha Marko Mtakatifu kifungu hicho cha 10 mstari wa 46 mpaka mstari wa 55. Marko Mtakatifu kifungu cha 10 mstari wa 46 hadi 52. Na nitasoma kwa utukufu wa Bwana. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupasa sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupasa sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Huu ni wakati ambapo Yesu alipokuwa akienenda na kuhubiri habari njema. Tunakumbuka ya kwamba mwezi uliopita tulikuwa tunakumbuka siku ya kuzaliwa kwake, na sasa ni huduma yake ambayo alianza kuifanya. Baadhi ya huduma yake Yesu aliyokuwa akiifanya ni ya kuwaponya wagonjwa na kuenda akiwatia nguvu waliokuwa wamekosa matumaini, na wengine wengi wake walipata kuponywa kupitia kwa nguvu zake Yesu. Na hapa Biblia inasema ya kwamba ni wakati alipokuwa akitoka Yeriko akielekea kwenda katika huduma nyingine, na akapata kuna mwombaji ambaye alikuwa katika nje ya hekalu ambako alikuwa anaomba msaada. Huyu alikuwa kipofu, na alikuwa kipofu ambaye alizaliwa na upofu wake. Lakini wakati alipokuwa pale, wakati Yesu alipokuwa akipita, mambo ambayo tunataka kuyaangalia siku ya leo ama ujumbe wa siku ya leo ni kwanza ni kumlilia Mungu na kumuita na sauti kubwa, na kumlilia Mungu mahitaji ulio nayo, na kumuita na sauti ambayo unayoweza kumuita nayo. Najua ya kwamba kana kwamba huyu mwombaji kipofu kama angelikuwa ni mtu mwingine, wakati alipoambiwa asiweze kupasa sauti yake, manake Biblia inasema katika mstari huo wa 48, na wengi wakamkemea wakati alipokuwa akipasa sauti. Ninajua ya kwamba mtazamaji, ni kana kwamba kuna wakati mwingine unapojipata ukiwa na shida nyingi, unajipata ukiwa na mambo mengi, msongamano wa mawazo, na huo wakati ndipo ambapo unafaa kumuita Mungu, unafaa kumlilia Mungu. Mlilie na sauti yako. Wengine wanaweza kuona ya kwamba wewe ni kama haujielewi, wewe ni kama haujui unachokitaka, lakini najua ya kwamba wakati ambapo unamuita Yesu hakuna kitu ambacho kinashindikana kutoka kwake. Manake huyu kipofu wakati alipoitana na sauti kubwa, Yesu alisema muiteni. Manake wale wafuasi wa Yesu walimwambia nyamaza, kwa sababu hawakutaka Yesu asumbuliwe. Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya hao wote, na wote ambao walikuwa na shida na wote ambao walikuwa na taabu, Ili akaweze kuwaponya. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba wewe mtazamaji upo pale, na wakati mwingine unajitia katika nafasi iliyoko ngumu katika maisha. Unajiuliza, kwani mimi, kwa nini mambo yangu yasijibiwe? Ni ile ambapo ulipasa sauti, na wakati ulipokuwa ukipasa sauti watu wakakwambia nyamaza, na wewe ukaona heri unyamaze, manake wanadamu wamekuambia unyamaze. Huyu kipofu alimlilia na akapasa sauti zaidi. Nataka kusema ya kwamba mtazamaji mpendwa, jifunze kupasa sauti yako kwa Mungu. Najua kana kwamba hata wakati mwingine tunakumbuka katika kitabu cha katika Biblia, unaona Ana alipokuwa akimimina moyo wake mbele za Mungu, yule kuhani mkuu Heli aliona ya kwamba ni kama amekunywa kilevi, lakini hakuwa amekunywa kilevi chochote kile, bali alikuwa anamimina moyo wake mbele za Mungu. Ninajua ya kwamba unaweza mimina moyo wako na watu wako wa familia wasije wakakuelewa. Shida ambazo zinatupasa na matatizo ambayo yanatupasa katika familia. Unaweza pata umekuwa na watoto katika familia yako na unajipata wakati mwingine ni kama watoto hawasikii, ni kama watu wa familia yako hawakutakii mema. Huo ndio muda ambao unastahili kupasa sauti yako na kumuita Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usinyamazishwe na watu. Kitu ambacho ni kigumu sana na kitu ambacho kinaweza fanyika kikakufanya hata wewe mwenyewe ukose matumaini ni wakati ambapo unanyamaza. Kwa mfano, kuna mwanamke mmoja alikuwa mahali, na wakati huo walikuwa wakienda katika kanisa. Huyo mwanamke alikuwa mzuri katika kanisa. Ni wale watu ambao mchungaji akihubiri habari ikiingia vizuri anajipata amesema amen, amen, amen. Na wakati mmoja akaambiwa, kwa sababu wale wengine wako wanamtakia aliyekuwa akihubiri mema, wakamwambia usije ukasema amen. Utakapokosa kusema amen utapata blanketi na blanketi iliyo nzuri sana. Lakini yule mwanamke akiwa katika kanisa alisikiza ujumbe wa Mwenyezi Mungu, akasikiza mhubiri akihubiri, akasikia neno limepenya katika moyo, akasema kuwe na blanketi kusiwe na blanketi, amen, amen, amen. Na ndivyo maana nakutia nguvu nikikwambia kwamba pasa sauti yako kwa Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu naye atakutendea wema. Huyu kipofu naona upofu wake unaulinganisha na upofu wa sisi kama wa Kristo wapendwa. Wakati mwingine sisi tunaona mambo yamo katika kanisa. Unastahili kufanya jukumu lile lako ambalo umepewa, unastahili kulifanya na moyo wa kupenda. Lakini ukiwa pale, wakati mwingine unafikiria, unasema ya kwamba mimi hata sitafanya, acha nione hii kazi ya Mungu ikianguka. Na kuambia mpendo mtazamaji, ukiketi chini useme kazi ya Mungu itaanguka, huo ni upofu ambao umekuingia, na huo upofu kuuondoa itakuwa ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri sana wewe mwenyewe uwe unajua ya kwamba ukimtumikia unamtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba kila mmoja akaweze kuondolewa upofu. Kunao vipofu wengine katika kanisa ambao wana upofu wa kiroho, upofu wa kutoona mambo yakifanyika. Anaona katika kanisa mambo yameenda kombo, mambo yameenda vibaya, na badala asimame aweze kuongea na watu, aweze kuongea na mwenye ambaye yumo katika kanisa ako na shida, anaanza kumsengenya. Huo ni upofu wa usengenyaji. Katika kanisa kuna wasengenyaji wengi. Mpendwa mtazamaji, hata najua ya kwamba hata wewe mwenyewe unajijua mahali ulipo, unajiona mahali ulipo. Wewe ni upofu ulio nao wa aina gani? Na mambo ambayo niliyaona pale katika huo ujumbe na katika haya mambo ni ya kwamba ukiangalia katika huo mstari wa 50, Biblia inasema ya kwamba wa 59, 49, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwambia yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake. Bwana Yesu asifiwe. Tunao mavazi mengine ambayo sisi kama waumini, sisi kama watazamaji, tunao mambo mengine ambayo mavazi ambayo mengine tumeyavaa, ya kwamba tukiwa na yale mavazi maombi yetu yanaweza kukosa kujibiwa. Huyu kipofu alipoitwa aliweza kufikiria na akawaza na kuwazua, akaona hili vazi ambalo nimelivaa huenda likawa limekuwa likitendewa dhambi. Hili vazi ambalo nimelivaa ni kana kwamba wakati nilipokuwa nikiomba fedha, nilipokuwa nikiomba hela kwa wanadamu, pengine hawa wanadamu walinikosesha katika hili vazi. Na ndivyo huyu mwombaji kipofu ambaye ni Bartimayo alisema kwamba acha nitoe hili vazi. Hilo vazi naweza kulitazama nione ni vazi ambalo lingemfanya asije akaponywa. Kwa manake lile vazi alilokuwa akilivaa alifikiria na akaona ni vazi ambalo alistahili. Mpendwa mtazamaji, na kuomba katika jina la Yesu, yale mavazi ambayo unayavaa yanayokufanya usije ukaomba maombi yajibiwe, usije ukamlilia Mungu akusikie, na Naomba ukaweze kuyatoa yale mavazi. Naomba ukaweze kuyavua, uyaeke chini. Najua kana kwamba ni mavazi mengine ya kiajabu ajabu tunayavaa. Unaona mtu yupo kanisani, lakini kazi yake badala ya kusaidia na badala ya kutenda kazi ya Mungu, yuaenda kanisani kuangalia vile watu ambao wamekuja, wale wageni ambao wamefika, na ukiweza kumuuliza ni nani ambaye amekuja ambaye hajai kuja tena, anakuambia fulani ndio nimemuona. Manake kazi yake ni kuangalia hao. Naomba katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji ukaweze kuwa mmoja kati ya wale watakaovua mavazi yao, watakaovua mavazi ambayo yataweza kuyafanya wasije wakamuona Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ambalo nimeliona pale ni kana kwamba yule mwombaji kipofu, huo mstari wa 51 unasema ya kwamba Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine sisi tunashindwa na jambo moja tu. Mungu anakuja kwako, anakuuliza, mtoto wangu, unataka nikufanyie nini? Unaanza kupiga maukuta kule na huku na huko. Huyu mwombaji angeulizwa na Yesu, unataka nikufanyie nini? Angeanza kusema, mimi sina mtu wa kunisaidia katika familia. Mimi sina mtu wa kunisaidia katika familia. Mimi nikiwa hapa nilipo nina shida nyingi sana. Sina mambo ya siwezi kujitegemea, siwezi kujitafutia vitu vya kukula, siwezi kufanya chochote. Angesema mambo mengine mengi zaidi. Angesimama na kumwambia Yesu, Yesu, unajua ya kwamba mimi hata sijui nilipofuka lini. Yesu, ninakuomba ili kwanza unipe uponyaji. Lakini alienda katika point akasema, mwalimu, nataka nipate kuona. Hakusema naomba uponyaji, lakini alisema nataka nipate kuona. Shida yetu sisi wa Kristo, shida yetu sisi mpendwa mtazamaji, ni wakati ambapo unaulizwa unahitaji gani. Badala useme mimi Mungu nahitaji kukuona, mimi Mungu watoto wangu hawanisikilizi, mimi Mungu maisha yangu yameanza kwenda kombo, mimi Mungu nina mambo mengi yaliyoko katika moyo. Wakati mwingine tunapeleka mahitaji mengi mbele za Mungu, lakini wakati ambapo unapeleka mahitaji mengi, hayo mahitaji pengine Mungu anaweza kuyajibu baadhi yake, na akiyajibu unatarajia uone lile ambalo uliliomba. Mpendwa mtazamaji, ninakusihi katika jina la Yesu, ukianza kuleta mahitaji yako mbele za Mungu, ukianza kusema kile ambacho unakihitaji kutoka kwa Mungu, jaribu useme jambo moja baada ya nyingine. Usiyashikanishe mambo mengi yakawa ni kama ulikuwa unamsubiri huyo Yesu aulize unataka nini. Wengine wanahitaji school fees. Wakati huu ni wakati ambapo wengi wetu wanatafuta school fees kwa ajili ya watoto wao. Badala umwambie Mungu, naomba unipe hela niweze kumtayarisha mtoto, unaenena mbele za Mungu. Unamwambia Mungu, mara mimi sina school uniform ya mtoto, sina hiki, sina madaftari, sina vitabu, sina hata school fees, sina hata nguo zake, sina hata kila. Unataja mambo mengi, taja jambo tu moja na Mungu atatekeleza yale mengine. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunapoleta mahitaji yetu, ni ombi langu, pelekea Mungu hitaji moja. Tusiwe kama wale watu ambao wanaenda mbele za Mungu kupayuka. Wakati mwingine tunaenda kupayuka mbele za Mungu, badala ya kuleta mambo tulio nayo, shida tulizo nazo, mahitaji tulio nayo, naye atatutimilizia. Huyu kipofu alisema, Mwalimu Yesu, nataka nipate kuona. Jambo la tatu ambalo lilinifurahisha sana katika hiki kipengele ama katika huu ujumbe linatoka katika huo mstari wa 52. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa inasemekana ya kwamba wakati alipomwambia mwalimu ama Yesu nataka kuona, Biblia inasema ya kwamba naye Yesu alimwambia imani yako imekuponya. Hii imani tunaiona hapa mwanzo wakati aliposema, alipopasa sauti, aliposikia ni Yesu anapita, na akawa na imani ya kujua ya kwamba nikipasa sauti na akinisikia ataweza kuniponya. Na hili huo ujumbe ambao ni mambo ya imani, Biblia inasema ya kwamba imani hata bila matendo imekufa, kwa sababu huyu kipofu alikuwa na imani kubwa sana. Alikuwa na imani ambayo ilikuwa si ya kawaida. Manake alijua ya kwamba nikiitana tu na akisikia sauti atanipa kuponya. Naye Yesu hakumwambia enenda utaona.
Biblia inasema ya kwamba alimwambia imani yako imekuponya. Ni kumaanisha ya kwamba hakumwambia enenda macho yako yataanza kuona. Ni kumaanisha ya kwamba naweza kuiangalia ujumbe huu, naona kuna wakati mwingine alikuwa na magonjwa mengine tofauti. Sisi wanadamu tuna magonjwa, na wakati mwingine unasema ya kwamba mimi ni mzima, mimi ni mzima kabisa, sijai kuwa mgonjwa, sijai patwa na maradhi, sijai patwa na maumivu, sijai kuugua siku hata moja. Nakwambia ya kwamba umeugua, manake kuna kuungua hata kuliko kwa moyo. Wakati ambapo katika moyo wako una amani, umeungua. Wakati moyo wako unawaza na kuwazua mambo mengi, umeungua. Kwa hivyo kuungua kwetu ama ugonjwa tulio nao sio ule ugonjwa ambao unaufikiria peke yake. Tuna magonjwa mengine mengi zaidi ambayo baadhi yake nimekuambia ni ugonjwa wa moyo. Na nilikaa chini nikaona ugonjwa ambao ni mbaya zaidi dunia hii ni ugonjwa wa moyo. Sijui kama ushawahi enda ukitembea njiani unapata mtu, unakutana na mtu, unampata ni yeye ako njiani peke yake, hana mtu mwingine. Lakini yuaenda akirusha mikono, akirusha mikono tu, akirusha mikono. Wengine wanapata mtu anaenda akiongea peke yake. Wengine wao tunasema kwamba pengine huo ni mwenda wazimu. Sio mwenda wazimu, ni ugonjwa wa moyo. Wengine unapata mtu ameketi chini na ukija unamuuliza fulani, habari yako? Ananyamaza. Unamuuliza fulani, habari yako? Sasa anajibu mara ya tatu, hiyo ya pili na ya kwanza hakusikia. Maanake katika moyo wake ni mgonjwa, katika moyo wake una ugonjwa, katika moyo wake, katika akili yake ina msongamano wa mawazo. Na kwa mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, enenda mbele za Mungu na huo ugonjwa pia, na uwe na imani ya kwamba hata ugonjwa wa moyo Mungu anatibu, hata magonjwa yale mengine ulio nayo Mungu anayatibu. Hata kuna wengine wagonjwa wa midomo, mambo ya kusengenya yupo nambari moja. Mahali ambapo kikao kimeketi chini wasengenye wengine, yupo mahali pale. Ho, fulani wa fulani akai vizuri, fulani wa fulani familia yake imeharibika. So kama familia ya fulani wa fulani imeharibika, umemsaidia na nini? Ni wakati ambapo unastahili kuenenda mbele zake, umwambie fulani, ninaomba tu Mwenyezi Mungu akutie nguvu katika familia yako. Wakati mwingine sisi tunawavunja mioyo. Ukiona mtu akiwa na shida za familia, unaenda pale kando, unacheka, unafurahia, unasema huyo anawezwa na hayo. Hawezi na hayo. Nakwambia jua ya kwamba matatizo, shida azimo kwa mtu mmoja, zimo kila mahali. Na tunatembea katika maisha yaliyo ya shida, tunatembea katika maisha ambayo ni mangumu sana. Mpendwa mtazamaji, kuna mambo ambayo nakuomba kwa heshima ya Mwenyezi Mungu ujifunze. Jambo la kwanza, Mathayo kifungu cha 11 mstari wa 28. Biblia inasema, njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito. Hii mizigo, badala ya huyu kipofu kusema niko na mizigo nilio nayo Mwenyezi Mungu, niko na mizigo nilio nayo Yesu, naomba unitoe. Vazi lake lilikuwa ishara ya kwamba ni mizigo mizito aliyo nayo ambayo aliweka chini ili akaweze kupokea uponyaji. Nakwambia ya kwamba mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, jua ya kwamba Mungu anasema ya kwamba tumletee shida tulizo nazo. Njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mizigo ni aina nyingi sana. Kuna mizigo mingi sana ulio nayo. Mizigo ambayo mingine hata ukiulizwa huo mzigo uliotoa wapi, huwezi kusema nilitoa kwa fulani. Mizigo mingine ambayo unayo ni mizigo ambayo mwenyewe hata ukiambiwa uitoe hauwezi ukaitoa. Na kuomba katika jina la Yesu, mpendwa mtazamaji, uweze kufikiria na uenende mbele za Mungu, upeleke mizigo yako kwake. Upofu mwingi tulio nao nimesema ya kwamba ni wa kiroho, na tunafaa tuombewe ili tuweze kuondolewa, tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa moyo wa hiari. Upofu mwingi tulio nao ni upofu ambao sisi kama watazamaji tunaweza kuutoa. Upofu ulio nao ni upofu ambao unaweza sema, Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie niweze kuondolewa upofu nilio nao katika maisha yangu. Na ili tuweze kuponywa, tusikubali sauti za wanadamu ziweze kutufanya tunyamazie mahitaji yetu. Kama huyu kipofu angenyamaza, kama huyu kipofu alipoambiwa anyamaze, angenyamaza, maisha yake yangekuwa ya shida kila wakati. Angezidi kuwa ombaomba, angezidi kuwa ombaomba. Hebu mpendwa mtazamaji, jiweke katika nafsi, ujiulize, ingalikuwa mimi nikiwa kipofu, Ushawahi jua mtu ambaye ni kipofu anakuanga na shida nyingi sana. Huyo mtu akiwa kipofu hakuna kuona. Maisha yake yanakuwa ya giza kila wakati. Maisha yake yanakuwa ya giza kila kuchao. Maisha yake yanakuwa ya giza, hata akila anaona giza, hata akifanya nini anaona giza. Wakati mwingine tunajaribu kuwajaribu kuona kama tunaweza jifanya kuwa wapofu. Siku moja nikachukua chakula nikaweka mbele zangu, nikasema acha nione vile ambavyo wale vipofu huwa wanasikia. Ijapokuwa sisi wanadamu tunasema kitu ambacho huwezi kosa kujua mahali kilipo ni mdomo. Nilifunga macho na nikaweka chakula na kikaingia. Kweli nikiliingia. Lakini mambo yale mengine naweza kutembea nikiwa kipofu kweli? Siwezi tembea. Vivyo hivyo kipofu aliye wa kiroho haizi tembea vizuri akiwa huru. Kipofu aliye wa kiroho haizi fanya mambo ambayo ni kusudio la Mungu na ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Mpendo mtazamaji, katika kitabu cha Mathayo 7:7 Biblia inasema kwamba kile utakachoomba mbele ya Mwenyezi Mungu naye atakutendea. Huyu kipofu aliomba kuona. Huyu kipofu aliomba kuona. Bila shaka alipewa kuona. Nasi Biblia inasema ya kwamba tunaomba lakini hatuombi vizuri. Tunaomba lakini kuomba kwetu tunaomba vibaya. Na ndivyo Biblia inasema ya kwamba tunastahili kuomba vizuri mbele za Mwenyezi Mungu. Na kuomba vizuri ni wakati ambapo unaenda mbele za Mungu, unatubu dhambi zako zote kwanza. Unazitubu dhambi zako zote. Biblia inasema ya kwamba sisi wote tu wenye dhambi. Na inasema ya kwamba tu wenye dhambi, na wakati Mungu alipoona ya kwamba mwanadamu hazijui dhambi zake na akaona ya kwamba ni kama hazifahamu dhambi zake, Mungu alisema ya kwamba alikaa ni kama haoni ili yule mwanadamu atubu dhambi zake. Maombi yetu yanajibiwa kupitia kwa kutubu dhambi. Tubu dhambi zako. Ili ombi ambalo kipofu alipeana lingeweza kukosa kutendeka, lingeweza kukosa kusikilizwa, lakini liliweza kusikilizwa manake aliliomba na alitubu dhambi. Kwa sababu ya kutubu dhambi ndiko maombi yake yalijibiwa. Mwisho, Yeremia inasema 33 mstari wa 3, niiteni nami nitawaitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyafahamu na usiyoyajua. Umemuita Mungu? Swali ni kana kwamba mimi nilimuita Mungu. Na nilimuita Mungu nikiwa na hitaji gani? Nilimuita Mungu nikiwa na kusudio gani? Nilimuita Mungu nikiwa na hitaji gani ambalo nimeliweka mbele za Mungu? Wengi wetu tuna mahitaji ambayo tumeyaweka miaka nyingi sana. Na si ajabu ya kwamba unaona mtu yupo pale ameomba ili aweze kupewa biashara. Umeomba Mungu akupe biashara nzuri. Na pale kwenu katika ile soko ya hapo kwenu ya karibu kuna duka na zipo, lakini duka zenye zipo kuna vitu hawauzi. Unaenda unapata watu wameweka duka za mambo ya chakula, wameweka duka ya mambo mengine, lakini wewe mwenyewe manake una upofu. Huoni ya kwamba unaweza enda ukatafuta mambo ya mitumba ukakuja ukaweka. Kwa sababu biashara si ile ile moja. Na mambo ambayo Mungu ametuonyesha ni baadhi ya mambo hayo ni kama hayo ambayo wewe mwenyewe unaomba, unaitisha. Anasema ya kwamba nitawaonyesha, niiteni nami nitaitika. Na kuitika kwake Mwenyezi Mungu, usifikirie ataitika vile ambavyo ulisema. Ulisema ya kwamba mimi Mungu nataka niendeshe gari. Mimi Mungu nataka nifanye mambo makubwa. Na pale katika kijiji kuna watu wako pale wanateseka. Ili hali una kitu ambacho unaweza kuwasaidia nacho, lakini haujawasaidia. Na unasema ya kwamba mimi nikiitisha Mungu atanipa. Ndiyo, Mungu atakupa, manake unazo na amekubariki. Bariki na ubariki. Ukibarikiwa, jifunze kubariki na wengine. Kama Yesu angemponya huyu kipofu, na kama Yesu angempa kumwambia kwamba imani imemponya, na kama Yesu angemwambia aenende manake imani yake imemponya, naona na naweza kutazama, naona ya kwamba huyu mtu angekaa maisha ya shida zaidi. Na alimuonyesha mambo magumu. Baadhi ya mambo magumu ni yale, alimponya upofu, alimponya na hata magonjwa yale mengine. Akasimama akaenenda, Akamfuata Yesu. Alipomfuata Yesu, naona ya kwamba aliweza kuenenda na akamsaidia hata katika mahubiri. Ufuraha aliyokuwa nayo, naweza kuiangalia nikaona ilikuwa furaha ya ajabu sana. Mpendwa mtazamaji, niite nami nitakuitika, asema Bwana, na nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kuponya kwako na mahitaji yako yatatimizwa kulingana na imani yako. Imani ya mtu ni ya maana sana. Imani ya mtu ni ya muhimu sana. Imani ya mtu inaweza kukufanya ukafanya mambo makubwa sana. Ni wakati ambapo tunafaa tujifunze na kujiuliza, imani tulio nayo ni haba? Imani tulio nayo ni fugufugu? Imani tulio nayo inatuwezesha kutafuta uso wa Bwana, inatuwezesha kutafuta ufalme wa Bwana, inatuwezesha kuutafuta ufalme wa Bwana, inatuwezesha kuutafuta ufalme wa mbingu. Maana ufalme wa mbingu unatafutwa kwa njia isiyo rahisi sana. Kuwa na imani. Mpendwa mtazamaji, kuwa na imani. Jaribu kuongeza imani yako, hata kama imani yako ni chache, jaribu kuongeza imani yako. Na kuna kitu ambacho pale nilisahau kukisema ya kwamba wakati mwingine unaweza jiuliza, na hao watu wananinyamazisha ni akina nani hao? Ukiangalia katika kitabu cha Isaya kifungu hicho cha 33 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba ole wako uharibuye hila ukuharibiwa, utendaye hila wala ukutendewa hila. Utakapokwisha kuharibu utaharibiwa wewe, na utakapokwisha kutenda kwa hila wao watakutenda hila wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hao walipomwambia kipofu anyamaze, baadhi ya wale ambao wanatunyamazisha ni wale watu ambayo wanatafuta kuanguka kwetu, wanatafuta kuanguka kwako, wanakutafutia ni vipi ambavyo utaweza kuanguka. Nao Biblia inasema ya kwamba kuna dawa yao. Inasema ya kwamba wakati ambao umemaliza kutenda hila, wakati ambao umemaliza kuharibu, Biblia inasema ya kwamba utaharibiwa wewe mwenyewe. Nikiangalia naona kuharibiwa kwa hao ambao wanaharibu, wataharibiwa zaidi. Wataharibiwa zaidi. Na wataharibiwa na kuharibika kuliko kwa hali ya juu sana. Kuharibiwa ambako wataharibiwa hao ni kuharibiwa ambako wataharibiwa zaidi. Naomba mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, usije ukao moja kati ya wale wataharibiwa. Usije ukao moja kati ya wale ambao watatendewa hila. Wale wanafunzi wa Yesu walipomwambia anyamaze, na wale makutano walipomwambia anyamaze, walijua hatima yake imefika. Walijua ya kwamba uponyaji wake umefika. Hivyo wakaona cha kufanya ni kumnyamazisha. Cha kufanya ni kumwambia aache kupiga mayowe. Sijui kama ushawahi enda ukaketi chini pale kwa nyumba yako ndani, ukaanza kumimina moyo wako, na ukiwa katikati katika maombi, panaingia mtu tu anakudisturb katika maombi. Ni wakati ambapo unafaa kutenga mahali ambapo hata wewe mwenyewe utaenenda ukamuite Mwenyezi Mungu, ukamlilie Mwenyezi Mungu. Kilio chetu anayeweza kukiponya ni Mwenyezi Mungu. Kilio chetu anayeweza kukiponya ni Mwenyezi Mungu. Hakuna mwingine anayeweza kutuponya. Hakuna mwingine anayeweza kutuponya. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ni matumaini yangu ya kwamba ukiwa pale nyumbani, ukiwa mahali ulipo, kilio chako kitamfikia Mwenyezi Mungu. Maombi yako yatamfikia Mwenyezi Mungu. Mahitaji yako yatajibiwa na Mwenyezi Mungu. Tusije tukakemewa. Tusije tukakemewa na watu. Tusije tukakemewa hata kidogo. Ukikemewa, sema ya kwamba unajua unayemwabudu. Unamjua yule ambaye unayemtumikia. Ya kwamba ni Mungu, si mwanadamu. Ya kwamba ni Mungu na Mungu sio kama mwanadamu. Mawazo ambayo anatuwazia sisi wanadamu Ni mawazo yaliyo mema, mawazo ya kututia moyo, mawazo ya kututia nguvu katika safari hii, mawazo ambayo ni ya kutupa tumaini ya maisha ambayo yanaja. Mpendwa mtazamaji, mwite Yesu, pasa sauti, tupa vazi lako, lilo vazi ambalo umelivaa linalokufanya Mwenyezi Mungu asisikie maombi na dua. Tua hilo vazi, toa hilo vazi, jivike vazi la imani. Wengine katika kanisa ni wagonjwa, wengine katika kanisa wana maudhaifu tofauti, wengine katika jamii wana shida nyingi sana, watoto wetu wana shida nyingi sana, familia zetu zina shida nyingi sana. Lakini sisi tulio wa imani twafaa kumlilia Mungu. Sisi tulio wa imani twafaa kumuita Mungu. Sisi tulio wa imani twafaa kupasa kilio chetu mbele za Mwenyezi Mungu. Twafaa kupiga sauti yetu iende juu mahali kuliko na Mwenyezi Mungu, na maombi yatajibiwa. Huyu kipofu angeliweza kunyamaza. Huyu kipofu angeliweza kusema ya kwamba watu wananionaje? Hawa watu ni kama wanamjua Yesu vizuri. Hawa watu ni kama wanajua vile ambavyo anaweza kunifanyia. Hawa watu ni kama wanajua ya kwamba Yesu yuko na kazi nyingi sana. Lakini katika moyo alijitia nguvu. Jitie nguvu mpendwa mtazamaji. Jitie nguvu. Katika safari hii ni safari iliyo na misukasuko, ni safari iliyo na mambo magumu, ni safari ambayo unafaa kumwomba Mungu ili akutie nguvu. Hivyo nimesema kwamba nikimalizia, imani yako iko wapi? Imani yako umeweka kwa wanadamu. Mwingine anapatwa na shida, yuaenda kwa rafiki. Oh, rafiki yangu nilikuwa nakuomba nisaidie, niko na jambo hili na hili. Badala ya amsaidie, naye anaenda pale nje. Anasema, hai, fulani wa fulani naye amezidi. Siku hizi kwani Mungu wake ameenda wapi? Mungu wako yupo bado, hajaenda safari. Yupo. Nakwambia Mungu yupo. Ikiwa Mungu ambaye Yesu aliyemponya kipofu yupo, bado Mungu yupo. Na yuasikiliza kilio chako. Yuaona mahitaji yako. Yuaona shida zako. Pasa sauti. Mlilie Mungu. Muombe akupe uponyaji. Usiseme nataka mambo mengi. Enda na hitaji moja. Vile ambavyo nimesema. Enda na hitaji moja. Baada ya nyingine, moja likijibiwa, nyingine unajibiwa. Kwako kunakuwa shukrani. Ni vile tu sisi, huyu kipofu alipoponywa alimfuata Yesu njiani. Sisi nao kama watazamaji na wapendwa Kristo wapendwa, tunajibiwa maombi yetu. Badala tunaenda mbele za Mungu tumpe shukrani zetu. Tunasema, oh Mungu, ninakushukuru ulinifanyia haya, ulinitendea haya. Kuna jambo lako na kuna jukumu lako kama mwanadamu kuenenda mbele za Mungu na sadaka ya shukurani. Ukasema ya kwamba nimetoa hii kwa sababu huyu kipofu naona sadaka yake ya shukurani ilikuwa ni ya kuenenda akaeneze Injili pamoja na Yesu. Alimfuata njiani, wakaendelea kuhubiri habari njema. Na wewe ukiponywa, ukiondolewa upofu ulio nao, kilio chako kikimfikia Mungu, enena mbele za Mungu na uenene mbele za Mungu na moyo wa haki. Naye atakujibu na atayaona mateso ambayo umeyapitia na kilio ambacho ulicho nacho atakiona. Mtazamaji wangu wa Undugu TV, nashukuru Mungu kwa sababu upo pale na katika moyo wako umekuwa na maswali mengi sana kwa Mungu. Umekuwa na maswali ukijiuliza, Mungu uponya watu. Mungu uponya watu ambao ni wale ambao wanamtumainia. Ukimwita Mungu, ukienenda mbele za Mungu, kama vile ambavyo huyu kipofu angeketi pale chini na aseme ya kwamba acha tu niendelee na kuomba wanadamu, watanipa msaada. Lakini pale chini naweza kuangalia nikaona ya kwamba kuna wakati mwingine alikuwa akiomba watu na watu wanamjibu vibaya. Wengine ukipita pale kama vile tu sisi unavyoweza enda kuomba, uitishe mtu kitu fulani akwambie sina, uende uombe mtu kitu fulani akwambie hata hicho sijawahi kiona. Nakwambia kwamba mtazamaji wa Undugu TV, jifunze kuenenda mbele za Mungu na moyo ulio moyo wa hiari, moyo ambao umejikunja kunja sana, moyo ambao umevunjika mbele za Mungu. Huyu kipofu aliponywa manake moyo wake ulikuwa umevunjika.
Nikiangalia nikiona kana kwamba wakati mwingine sisi mambo yetu yanakosa kuenda mbele kwa sababu hatuna lengo sahihi. Lengo ambalo unalo kwa Mwenyezi Mungu. Huyu kipofu lengo lake lilikuwa moja tu. Lilikuwa aende mbele za Mungu, amuite Yesu na Yesu amponye. Kwa hivyo lengo lake lilikuwa aone. Na kwa manake lengo lilikuwa aone, naye Mungu pale alikuwa amemwandaa Yesu ili ampe uponyaji na ampe kuona. Lengo lake lilimsaidia kuponywa. Lengo lake lilitimilika. Kwa sababu furaha iliyomuingia ama furaha aliyokuwa nayo ama furaha iliyompata katika nafsi yake, katika moyo wake, ni wakati alipoambiwa inuka, Yesu anakuita. Amka, Yesu anakuita. Mpendwa mtazamaji, amka, Yesu anakuita. Inuka, inuka, nyanyuka na miguu yako. Inuka umwambie Mwenyezi Mungu mahitaji yako, haja zako, lengo lako lilete mbele za Mwenyezi Mungu. Lilete mbele za Mwenyezi Mungu ukijua ya kwamba naye Mwenyezi Mungu yupo pale pale anakusikiliza, na kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo hitaji lako litatimilika. Akiwa na hilo lengo la kwake, alijua ya kwamba wakati atakapomuita Yesu atabaki kuwa kipofu. Alijua ya kwamba wakati atakaposema ya kwamba Yesu, naomba nipate kuona, alijua ya kwamba atapata kuona. Sijui ni mambo magani ambayo yamo pale kwa familia, sijui ni mambo magani ambayo yamo pale katika kanisa, yamo pale katika kijiji ambacho unachoishi. Sijui ni mambo mangapi ambayo unakutana nayo. Hayo mambo yote yanaenda kwa Mungu na lengo. Pelekea Mungu ukiwa na lengo ya kwamba atatenda. Atatenda tena. Mwimbaji alisema ya kwamba uliyoyatenda tenda tena. Na mimi nasema ya kwamba aliyoyatenda kwa kipofu hacha atende tena kwako, mpendwa mtazamaji. Aliyeyatenda kwa huyu Bartimayo, wacha atende kwako katika familia, wacha atende kwako katika huduma, wacha atende kwako katika maisha yako yote, na maisha yako hayatabaki kuwa vile yalivyo ya kitambo. Wengi watabaki kusema huyu si aliyekuwa kipofu. Najua ya kwamba kuna wengi walisimama katika barabara wakamwambia huyu si ni yule aliyekuwa kipofu, huyu si yule yule ambaye ni kipofu ambaye hakuwahi kuona. Lakini yeye hakutaka kusikia, hakutaka kujua vile ambavyo wanadamu wanavyosema, lakini alijua ya kwamba yeye lengo lake limetimilika. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ninakuomba na ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, peleka lengo lako mbele za Mwenyezi Mungu. Usipelekee lengo lako kwa wanadamu. Malengo yetu yanaharibiwa na wanadamu. Malengo yetu yanaharibiwa na watu ambao wanatuzunguka, watu ambao wanatuzingira. Kila wakati malengo yetu yanakosa kutimilika, maanake tunayapeleka mahali ambapo hapastahili. Wakati mwingine unakaa pale katika familia, unakaa ni kama upo peke yako, ni kama ulijengewa ka highland kako peke yako. Usijali. Unaweza chukiwa na watu kwa sababu kunalo hitaji uliloliweka mbele za Mwenyezi Mungu miaka mingi. Watu wakasema huyu naye hili hitaji lake alisisikilizwi, lakini kunaye Mungu anayesikia, kunaye Mungu anayeona kilio chako ambacho alikiona kwa kipofu na akamtimilizia, akampa uponyaji. Biblia inasema kwamba kinachonifurahisha zaidi ni kana kwamba hakumpa kuona peke yake. Narudia tena na narudia, hakumpa kuona, bali alimpa uponyaji. Akamponya kila mahali. Najua kwamba wakati mtu anaketi chini kabisa, unaomba. Huyo mwombaji kipofu alipoketi chini sana, miaka nyingi sana. Alipoketi chini, unasimama unasahau, hata wakati mwingine unajisahau watu huwa wanaona nini. Wakati alipoponywa, nataka kuona nione ya kwamba aliona watu wote, akajiuliza, haya, huyu ni fulani, yule ambaye huwa nasikia akiitwa. Hata watu wataulizana, huyu ni fulani, yule aliyekuwa akiitwa. Ni kana kwamba au umeacha kuitwa. Wanashangaa ni kana kwamba ati hivyo wanasema ni yule aliyekuwa anaitwa. Bado utakuwa unaitwa na bado utaitwa. Na jina ambalo utalipokea kuanzia leo, ambalo utalipokea ukipata uponyaji, ukipata kuona vizuri, ni jina la mbarikiwa. Jina la mteuliwa, aliyeteuliwa na Mungu, aliyewekwa pale na Mungu kwa ajili ya kumbariki, kwa ajili ya kumuinua, kwa ajili ya kumpa cheo kwenda kingine. Ni hitaji gani limo pale katika kazi? Umefanya kazi miaka nyingi. Watu wanakuja wanapandishwa vyeo, wengine wanaongezewa mishahara, wengine wanafanyiwa mambo mengi, lakini wewe umo pale pale tu. Umekuwa ukiwa katika duka Ambalo unauza, ambalo unafanyia mwenyewe kazi, anapata faida kubwa. Lakini wewe mwenyewe upo pale pale, haujawahi songa, haujawahi nenda hatua kwenda nyingine. Nakwambia kwamba huo ni upofu ambao shetani amekuweka, huo ni upofu ambao umewekelewa. Watu wanakuona na nguo nyingine ya upofu, watu wanakuona na nguo nyingine ambayo si ya kubarikiwa. Lakini nakwambia siku ya leo utaitwa mbarikiwa. Siku ya leo watasimama waseme hakika ya kwamba fulani yumo na Mungu, fulani amemuona Mungu, fulani Mungu amemuinua kiwango kwenda kingine, Mungu amembariki na familia, hata watoto. Watoto wako watatembea, watu waulizane, huyu si ni yule yule mama aliyekuwa anateseka, aliyekuwa anahangaika? Waseme ai, na Mungu kweli unainua. Hakika ya kwamba Mungu unabariki. Hakika ya kwamba Mungu unaona kila mtu na shida yake, unaona kila mtu ndani ya moyo, unaona kila mtu na hitaji la kwake, na hamna shaka Mungu atayatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo naomba mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, usife moyo. Wacha watu wakunyamazishe. Wacha watu waseme uwezi. Wacha watu wakuone vile ambavyo watakuona. Haijalishi wanadamu watakuona vipi, lakini kunaye Mungu anakuona na njia nyingine tofauti. Mungu anayekuona na njia nyingine ya kiajabu. Mungu anayekuona na njia nyingine ambayo ni ya kuinuliwa kiwango kwenda kingine, kupata sifa na utukufu kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo naomba wakati ambapo unakuja kwake Mungu ukimletea mambo, usije ukawa na mambo mengi. Sema tu chenye unataka. Yuaona hata sirini. Anasema ya kwamba mahitaji yetu hata yakiwemo sirini, yuayaona. Si eti ni lazima umwambie, si eti ni lazima uyaseme, si eti ni lazima umwambie kila kitu, lakini anakiona. Na ni kana kwamba huyu mwombaji kipofu. Naona ni kana kwamba wakati mwingine alikuwa amekaa pale, lakini Yesu naye katika nafsi yake alijua ya kwamba kuna mtu ataponywa. Na hao wagonjwa waliokuwa wa wakati wa Yesu alipitia akiwaponya. Na wengine tunapata uponyaji. Wengine tukipata uponyaji tunatarajia tupate uponyaji ambao tuone hakika ya kwamba nilikuwa na shida, nilikuwa sioni, ni lazima sasa nianze kuona. Ndio, ni lazima uanze kuona. Maanake Mungu atakuponya. Lakini upofu ulio mbaya, na ninarudia tena, upofu ulio ambao si mzuri na haustahili katika maisha ni ule upofu ambao ni wa kiroho. Ushawahi ona mtu ambaye ni kipofu kiroho? Huyu hakuwa kipofu kiroho, lakini alikuwa kipofu wa macho yaliyo ya kuona, macho ya nje, macho ya nje ambayo sisi hata wanadamu wanatuona hayo, na hayo macho wanatuona sisi wengine. Walipokuwa wakitembea, walipokuwa wakipita, walimuona wakaona huyu mtu pengine ashawahi tenda dhambi. Upofu mwingine katika Biblia, hata tunaona mahali pengine Yesu anauliza, ni nani aliyefanya huyu kuwa kipofu? Ni mama yake? Wengine wanamuuliza ni mama yake au ni watu wa familia? Watu wa familia. Upofu nao wewe, sio watu wa familia, ambao umepofushwa na yule mwovu shetani. Na katika jina la Yesu Kristo tutaomba huo upofu uishe. Tutaomba huo upofu uondoke. Tutaomba kabisa mpaka huo upofu uishie mahali ambako ulitoka. Maanake najua kwamba wakati mtu ambapo yupo kipofu wa kiroho, hata ukitaka kufanya jambo lolote hauwezi kulifanya. Maanake upofu huo wa kiroho umekuzuia zaidi. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alimuuliza swali pia. Kuna wakati mwingine unaweza ulizwa na Mungu, nikufanyie nini? Yesu alimuuliza kwa sababu ndio Yesu alikuwa Mungu na angejua yote, lakini alikuwa anataka aconfirm, aseme ya kwamba kile ambacho kinamsumbua. Pengine Yesu angesema, pengine anaona upofu alio nao, anaweza kufikiria pengine ni upofu, lakini awe bado si kipofu. Lakini alitaka atamke. Ushawahi enda mbele za Mungu ukatamka, ukasema mahali ambapo naumwa. Wakati mwingine tukienda hospitali, unapata mtu anajipeleka tu hospitali, unaulizwa na daktari, unaumwa na wapi? Afichi. Anamwambia daktari, daktari mimi nina shida ya mgongo. Daktari, mimi shingo yangu iko na shida. Daktari, macho yangu yana shida. Daktari, hapa ndipo pana shida. Lakini kuna mtu ashawahi kwa daktari akamwambia, daktari, jaribu kuangalia tu mahali ni ambapo ninaumwa. Ukienda kwa daktari unasema niponye, daktari naomba uponyaji.
Naumwa na hapa, nawe pia enenda kwa Mungu na umwambie akupe uponyaji. Humlilie Mungu, upase sauti yako kwa Mwenyezi Mungu, utue vazi lako ambalo umelivaa linaloweza kukufanya usije ukaponywa, na ukiwa na hiyo imani useme hitaji lako lile ambalo unalihitaji, na kwa imani utapona. Pendwa mtazamaji, omba Mungu akupe kuona. Omba Mungu, ita Mungu mpaka akurehemu. Ita Mungu mpaka yasikie maombi na kilio chako kama Bartimayo. Bwana Yesu alibariki neno lake. Amen. Cheni tuombe. Mtakatifu wa watakatifu, Mungu uliye keti mahali palipoinuka sana, tunakushukuru tukilicha na kuliabudu na kulienzi jina lako. Baba, umesema ya kwamba huyu kipofu wakati alipopasa sauti yake akakulilia, e Mwenyezi Mungu, uliyasikia maombi yake na ulisikia kilio chake, na hakika Mfalme uliweza kumpa uponyaji kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Sisi kama watazamaji wa Undugu TV tunakuomba ili kilio chetu kila mmoja wetu ukawa umekisikia. Maandiko yako matakatifu yamesema ya kwamba huyu kipofu alipoitwa lijua ya kwamba vazi alilokuwa nalo linaweza kuwa limefanyiwa unajizi, linaweza kuwa limefanyiwa madhambi, na akalivua akaliweka chini na akaruka, akasema ya kwamba hataki hilo vazi liweze kumzuia kufika kwa mwanao Yesu Kristo. Nasi tunao mavazi mengine yamo katika maisha yetu, mavazi tuliyo nayo katika mioyo yetu, mavazi ambayo tumeyavaa yanatufanya sisi tusije tukafika mbele zako, yanatupinga sisi tusije tukapasa kilio chetu kwako, na yanatupinga sisi tusije tukakufikia kupitia kwa maombi. Baba mtakatifu wa watakatifu, tunakuomba utuwie radhi, tunakuomba utusamehe dhambi zetu zote, makosa na hatia, maana sisi tumekutenda dhambi sana Mwenyezi Mungu. Nasema kwamba maombi yetu yakiwa mbele zako kwa wenye dhambi ni kelele masikioni pako. Na hivyo Baba, tunakuomba katika jina kuu la Yesu Kristo ukatusafi na damu ya mwanao Yesu Kristo, na ili ukatuondolee upofu wetu, ukaturehemu, ukatusikie maombi na dua zetu, na ukatupe uponyaji, uponyaji ulio mkamilifu katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji yule ayupo pale ameketi chini, Baba, anahitaji umuonee neema machoni pako, anahitaji Mwenyezi Mungu umuie radhi, anahitaji Mwenyezi Mungu umsikilie kilio chake. Baba, kama vile ulivyosikia kilio cha Bartimayo, hivyo Baba ukasikia kilio cha mtazamaji wa Undugu TV na ukamtimilizie kadri na uwezo wako. Sifa na utukufu zikawe ni zako, ukiwemo kitini chako cha enzi. Pokea sifa, manake zinakustahili. Asante kwa ajili ya kipengele hicho chote tuliomba kwako tukiweza kuona hitimisho. Baba, tukushukuru, hitimisho imekuwa jema. Pokea sifa na utukufu ukiwemo kitini chako cha enzi. Baba, tuonekanie na hata masaa yaliyosalia kwa pamoja nasi. Kwa Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba, amen. Hadi wakati mwingine, pendo mtazamaji wa Undugu, barikiwa zaidi.